Uhali gani mwana michezo, karibu tena tuzungumze michezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Nipo nje ya dimba la KMC Complex kubwa zaidi Global TV. Mapema kabisa kilichotufanya tufike hapa ni kuripoti mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo unamkutanisha Simba Sports Club ambapo ndo mwenyeji wa mchezo huo, lakini pia mgeni Tanzania Prison katika dimba hii hapa leo. Lakini mchezo huo unakwenda kupigwa majira ya saa 1 za usiku ndipo utakapokwenda kuanza mchezo huo. Wengi wanaweza kuanza kujiuliza maswali mengi, kwa nini KMC Complex hapa? Simba amehamisha makazi yake sasa kutokea kule Meja Jenerali Isamuhyo. Kituo ni hapa KMC Complex kama ambavyo wao pia waliposti katika kurasa zake za kijamii na kuzungumza kwamba rasmi wameingia katika dimba la KMC Complex na kutumia michezo yao ya nyumbani iliyobaki ya ligi kuu soka Tanzania bara. Maswali yalikuwa mengi kwa wapenda soka, wadau wengi, wanawezaje kutumia uwanja mmoja timu mbili hizi za Kariakoo ambavyo wao tunaona huwa ni ngumu sana, na Simba baada ya Young Africans kumfuata katika uwanja huu, Simba ndipo alipotangaza kuondoka katika uwanja huu na kuelekea kule Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo before Young Africans alikuwa akitumia dimba la nyumbani la Azam pale na kuja hapa KMC, ndipo ambavyo tunasema Kulwa na Doto hatujazoea kuona wakikaa pamoja. Sasa tena tunakwenda kuwashuhudia wakitumia uwanja pamoja. Jana tumemshuhudia Young Africans hapa, alikuwa dimbani na huku akimkaribisha Coastal Union wagosi wa Kaya, ambapo walilamba chuma tatu na kuondoka bila kupata chochote katika dimba hili. Leo hii mtani Simba atakuwepo hapa naye anakwenda kukutana Tanzania Prison kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Hivyo nikukumbushe tu katika michezo mitano ya timu hizi mbili ambazo zinakwenda kukutana majira saa 1 hapo leo ikiwa tarehe 10 ya mwezi wa 5. Katika michezo mitano ya mwenyeji Simba ametoa sare michezo miwili na kushinda michezo mitatu. Mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ambapo ameshinda bao 1 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Mwenyeji alikuwa yeye mwenye Simba ambapo mchezo wake ndo wa mwisho kucheza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kutumia dimba la nyumbani pale Meja Jenerali Isamuhyo. Vile vile kwa mpinzani wake sasa Tanzania Prison wajelajela tunawaita hivyo kutokea pale Mbeya. So, wao wanapenda kupaita Green City. Wale ambao wanatokea Mbeya ukizungumza hivyo wanaelewa ni nini. Michezo mitano ya mwisho wao wanaonekana kuwa na hali mbaya ama tunasema choka mbaya. Wamesare mchezo mmoja ambapo walikuwa ugenini dhidi ya KMC Complex, dhidi ya KMC katika dimba hili la KMC Complex na kupoteza michezo minne. Ni namna gani unaenda kutazama wapinzani wawili wanapoenda kukutana? Namna gani upande wa Simba inawezekana akawa na faida zaidi anapokwenda kumtazama mpinzani huku akiwa ametoka kupoteza michezo mingi kweli kweli ambayo inamfanya mpaka sasa aingie katika mchezo huu mikono nyuma. Lakini hiyo si mbaya sana, ama tunasema sio cha kutazama sana katika soka, mpira unadunda. Tumetazama jana Coastal Union dakika za mwanzo walishikilia bomba kuruhusu bao moja tu, lakini bado mchezo ulikuwa mgumu. Lakini pia KMC Complex wakicheza na Young Africans katika dimba hili tuliwashuhudia pia wakifanya makubwa kuwashangaza wapenda soka baada ya kuwakazia kweli kweli Young Africans mpaka kuibuka na ushindi wa bao moja la Maxi Mpia Nzengeli katika dimba la KMC. Hivyo ni kwa nakukumbusha tu kwamba mpira unadunda, sio kwamba ukiwa na hali mbaya basi ndio utaenda kinyonge. Kwa hiyo tunategemea kuona wajelajela leo wanakuja wakiwa wamejipanga vizuri kabisa. Na tukitazama mara ya mwisho katika dimba hili wajelajela walikutana na Young Africans hapa, walichapika bao za kutosha kweli kweli, pengine wanaweza kwenda kurudi vyema siku ya leo. Na tukitazama katika rekodi zilizopo, wanapokutana na Simba huwa hawafungwi zaidi ya mabao mawili, mabao yao huwa moja mawili, hapo ndo wamefunga mabao mengi. Pengine leo wanakwenda wakiwa wanatazama vipi, huku presha kubwa ya kushuka daraja, Simba presha kubwa ya kuangusha alama, yuko nafasi ya pili, lakini pia nafasi ya pili nayo ni ya moto kweli kweli, huku akimtazama mtani wake alama 5 juu. Tukihesabu na za jana ni alama 8. Kama atashinda leo zinabaki 5 zile zile kwa upande wa Simba Sports Club kumfikia Young Africans kwa alama. Ni hivyo tu mtazamaji wetu Global TV, tuko mapema kabisa hapa na hapa ndipo ambapo unatazama hali ilivyo nje ya uwanja. Mashabiki wameanza kujitokeza kwa uchache wao, na tukitazama muda ambao mechi inakwenda kupigwa ni saa 1, bado kwa sasa ni saa 10 na dakika zake. Bado muda upo hapa mashabiki kufika uwanjani. Kumbuka leo ni weekend, bila shaka watu watakuja hapa kumalizia weekend yao. Tutategemea Mashabiki watakuwa wengi kweli kweli, licha au tukiachana na ile wanasimba wanapenda sana timu yao, mara nyingi huwa wanaonekana kujaza uwanja, lakini mapokezi yatakuwaje sasa leo hapa mimi sifahamu, na dakika 90 zitakuwaje mimi sifahamu. Tuko mapema kabisa hapa kuhakikisha kwamba tunakujulisha hali ilivyo nje ya uwanja, mashabiki wana morali kiasi gani kuelekea katika mchezo huo, licha ya Simba wengine kujikatia tamaa za mbio za ubingwa kwa mwaka 2026. Ikumbukwe tu jana katika tuzo zilizokuwa zinatolewa na BMT, mnyama Simba ama Simba Sports Club amepata tuzo ya timu bora kwa mwaka 2025 kwa kigezo cha kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni hivyo tu, mimi niko hapa na kusogezea taarifa zote. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Idrisa. Karibu sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.